In the heart of Africa, a centuries-old tradition weaves together the past, the present, and the future. Our journey leads to rural coastal Kenya to explore the rich tapestry of basket weaving, the socio-economic importance of sisal farming, and the environmental benefits that offers a glimmer of hope in the face of climate change. African baskets, a timeless art predating even pottery, passed down from mother to daughter.
Mimi kwanza kwangu nilijua kwa mama yangu. Mama yangu naye alifundishwa na mama yake kusuka hivi vidasi. So zamani vilikuwa havina soko kama hivi, vilikuwa wanasuka na kuenda navyo shambani kubebea mahindi, kubebea mboga, lakini ikaja badilika, ikawa ni vitu vya kuleta pesa hata watu wasaidikie kimaendeleo.
Hii familia yangu, nyanyangu anashona mpaka sasa hii ako na miaka 102 na anashona. Mama yangu anashona na ako na miaka 65 anashona. Anti zangu wako hapa wawili, walizaliwa twins na wanashona. So mamangu ako hapa na anti zangu na nyanyangu pia ako nyumbani wanashona. So ni kama tunaendeleza generation to generation.
In conservation, we work with people, we work with wildlife, and we work with communities. And so gender is a key component within communities so that all members of the communities benefit. We have men, we have women, we have youth.
This intricate craft is a testament to the enduring spirit of tradition, using locally available materials and techniques that vary across the continent. These artisans create geometric wonders, each basket a reflection of their heritage.
Ndio umeona tumeanza hii 02 tukajiunga na kikundi. Wamama wengine wameenda wamekufa, lakini wengine wamebaki. Alafu ilipofika 71 hawa unawaona wadogo wadogo wakajiunga na hii kikundi, wao wakaanza kuendeleza. Sisi wazee tukabaki kuja kusukaga polepole, maana nguvu zetu zimeendelea kuisha. Ndio tumeendelea mpaka wakati huu. Nashukuru Mungu kwa sababu ametupa wakaza mwana na wasichana wetu tunaendelea kuwapatia vijiti.
Today, we meet the Kasigau Women's Group, a community of over 50 weavers. Their mission to preserve this ancient art for future generations.
Wenzetu wakaona kwamba hawa mama wameanza kuuza hizi chondo, wakaona kuna opportunity ya wao kuanzisha groups. So kama sisi waanzilishi, sasa hii tumezaa vikundi vitatu hapa Jora. So kwa hii community sasa hii tuko na vikundi vinne ambao wamesoma kupitia sisi kuwafunza jinsi ya kutengeneza hii product na marketing.
These elder women with wisdom etched into their hands impart their knowledge to the youth, ensuring the tradition thrives.
Kidasi kinaweza kukulea na kinaweza kufundisha watoto ukizingatia.
Basi so nasema watoto wetu hawa tunawabakisha wazingatie na hii, zamani tulikuwa tunaita handwork. Waendelee na hii handwork na maendeleo mengine ikija tokea pia vimengine wachukue waendeleze watoto wao pia.
These gatherings are not just about weaving, they are a lifeline. Women share their stories, address pressing issues, and pool resources to strengthen their rural economy.
Hivi vikubwa vina kazi, maana mpaka uanze hii, uanze hii, alafu uje hii kamba, alafu ndio uwaze. Na unaweza yani, ukianza asubuhi, sisi tunaanza asubuhi mpaka saa 3 tukisuka, alafu ndio tukunywa chai.
Tuko na kamati ya watu tisa ambapo baada ya miaka 2 tunafanya elections. Alafu kama kuna new member anataka kuingia, kuna registration fee anaingia nayo. Tulianza kama self group, tukafikia CBO. Sasa hii tuko na Taita Taveta Association Basket Weavers, Taita mzima, wale ambao wanafanya hii kazi ya mikono.
The women have been very appreciative, saying it's a safe space for them to dialogue and just be able to set their advocacy agenda within those women forum. Kasigau Conservancy was one of the conservancy that we selected to be part of this pilot project, or to pilot the SA model, the social analysis and action, which is our approach towards gender equity. Why? One, the conservancy where it's located, it's near the communities, and that is members of the conservancy live not very far from the conservancy. So we could be able to engage with the community and they could be able to relate with the conservancy because they engage with it more. The second thing is that there was gender inequity in this conservancy is quite high. When we initially came in, the board, they have the governance structure is 9 board members, and all the 9 board members are men. And so we thought there's an issue here that we are able to influence some changes to ensure both men and women are included in the conservancy.
The baskets they create are more than art. They are sources of income. These women's groups export their product to local and international markets, bringing economic stability to their villages.
Benefit ambayo tunapata ni vile kwa sahii kila mtu anauza chondo yake na anapata pesa yake kwa huyo mzungu. Alafu mwisho wa mwaka ile mauzo ameenda kuuza huko kwao, kama amepata faida kubwa anatuletea 10%. So huwa tunapewa 10% ya ile mali amechukua hapa akaenda akauza, ile faida amepata huko tena ataturejeshea kama shukrani.
Sasa hii zile kubwa kubwa zile ni kama 2,000, na zamani ilikuwa 1,200. Sasa tunaona bado tuko chini. Natakana tutafutie soko angaa hawa watoto wetu, watoto wao wapate pesa zaidi za kusoma za kuwapeleka mbele. Changamoto ni soko, tuletewe soko, tuuze huko kokote kule tupate pesa nyingi.
Through our dialogues, we have come to find out that also there are some men who do the basket weaving. But these men, because of the gender norms, they are afraid of actually making the baskets in front of other people. So you find that these men actually make baskets at home, or rather they help their wives make these baskets during the night. They do not want to be seen by other people making the baskets, because then the society would be like, why are you making baskets? And yet this is a role for the woman. So by supporting them, by supporting them through value addition, that is adding the leather, you'll find that probably we'll have that cohesion within the society, because the men can also help the women work on the leather, and then the women can be able to fix the leather on the baskets.
But it is not just the baskets that tell a story. Sisal farming, a vital thread in this narrative, offers hope in the era of climate change. Sisal, a renewable resource, can absorb more carbon dioxide than it produces. Its extensive root system prevents soil erosion and helps manage watersheds. From rope and twine to paper, cloth, and ecological housing materials, sisal has diverse applications, reducing the burden on our environment. Sisal farming holds the key to economic development, yet it remains underutilized.
Kupitia mradi wa chondo nishawahi kwenda Tanzania Mnazi Moja kwa ile Jumuiya ya Afrika, soko ya Jumuiya ya Afrika. Nikamaliza wiki moja huko. Nikapata bahati tena nikaenda Nairobi. Kulikuwa show ya Wachina, walikuwa wameleta mambo ya sales zao hapo. Nikapata bahati, nikapata mwaliko, nikaenda Nairobi wiki moja. So nashukuru, na show ya Mombasa pia nikaenda kwa kufanya marketing hizi vyondo.
The world is awakening to the potential of natural fibers like sisal, economic friendly and sustainable. Kenya is the third largest producer of sisal in the world after Tanzania and Brazil, producing about 25,000 tons of sisal every year. This presents a significant opportunity to benefit rural women and scale up rural development if well harnessed.
Chama nimenufaika, lakini kunufaika kwangu mimi nilikuwa nyumba yangu ilikuwa hivyo, ilikuwa hata wengine wanajua, lakini nilipokuwa tuwapewa pesa kidogo, nikachukua vitu vyangu nikajenga nyumba yangu, watoto wangu nikafundisha.
Mi mwenyewe binafsi nimenunua ng'ombe yangu ya kwanza, nimenunua na chondo, nikapata mbuzi na chondo, na kupitia mradi wa chondo ile pesa kidogo napata kila mwezi, maanake huyu mzungu anakuja kila mwezi, nikachukua loan nikatengeneza nyumba yangu.
As sisal farming gains momentum, it promises improved living standards, strengthening economies, and providing a brighter future for rural communities.
Sisi zamani tulikuwa tunapanda kule mlimani kutoa ile mizizi inaitwa mrungua, lakini kaja tokea mama mwingine hapa kaa anasema atatukua akituletea ukonge, na huo ukonge huwa tunachukua, na ndio mnaona tumesuka hii yote hii. Tukaambiwa kule juu tusiharibu kwa sababu ni msitu umeshawachwa na uweke mambo mengi, maji nini, wadudu wale wastahili kuja huku, kwa sababu tukibomoa zaidi kule juu hata wanyama wengine wanaweza kushuka huku chini na kutusumbua. Ndio mnaona tukawacha huko juu, tukaanza kuletewa ukonge. Kwa wakati huu basi tunatumiaga ukonge, hatupandi huko mlimani tena.
As CTWCA, we have plans to do value addition on the women, and by value addition we mean helping them to add value onto their baskets, because you find that most of their baskets are just plain. So in that, by adding value to them, that is through putting leather handles, and probably adding zips on them, and maybe even adding some beadwork, we feel that they'll be able to do more selling for the baskets, as well as also find more market for the women, because as it is right now, the women only have one channel of market. And so we find that we want to diversify with the market for the women.
The traditions like basket weaving and the promises of sisal farming are threads in the tapestry of Africans' past, present and future. They hold within them the strength to withstand the challenges of the changing world and offer a beacon of hope. In these threads, we find the essence of resilience, community and sustainability.
Tunataka hii grupu yetu mali imefikia, kama tunaweza kupata msaada, tusiwe na mabroka, tuwe wenyewe tunauza mali yetu sisi wenyewe huko nje. Kama ni mteja amekuja, aje direct kwetu tumuuzie sisi wenyewe, sio atatumie mtu mwingine alafu ndo mtu mwingine amfikishie. Alafu hii soko tunataka iende international, tujulikane, hata kama kuexport hizi vitu tu export.
The plan is to work with both women who are elderly, who are already into the business, and then also now work with the young women who've already shown interest, and probably hold their hand, show them how to work on the baskets from scratch, that is from the beginning to raise that basket until they finish on the basket, and also train them on how to do value addition. So that is the plan. And we are working with the women to help us identify those women within the villages.
We reached 40 people, and these were trained on SA. This is both KWCA staff and board. Within the Landscape Association, we had a group of 25 people who were also trained on SA. At the conservancy level, the board and the staff, 20 people were trained on SA, and at community, 20 people were also trained. But for the dialogues, the awareness dialogues or the open conversations that happened within the community, we reached 240 men and women.
For Culture Quest, I'm Levis Msumba.